Azam TV imefika katika hospitali ya wilaya ya Mbozi Vwawa na kuzungumza na mmoja wa majeruhi pamoja na mashuhuda wa ajali hiyo.
Jana mnamo saa 11 kasorobo tulipokuwa tunatazama mpira wa Yanga na Mashujaa, mimi baada ya half time nilitoka nje ya ukumbi. Sasa nilipokuwa natoka tu mlangoni, nikawa ninaona nyumba ambayo ilikuwa jirani na nilipokuwa na ukumbi niliokuwa natazamia mpira, watu wanakimbia kimbia, yani kama kumetokea taharuki hivi. Sasa na mimi nilisubutu kusogea eneo lile kwa sababu ilikuwa ni jirani tu, opposite tu na mahali ambapo nilikuwa natazamia mpira. Baadaye niligundua kwamba moto unafuka mle ndani kwa sababu nilichungulia. Niliona watoto wadogo wadogo wanasogea kwenda kushuhudia lile tukio. Kwa mimi nilipokaribia kwenye lile lango, nikamnyakua mtoto mmoja. Nilipomnyakua tu yule mtoto, ile nageuza kisogo tu hivi, nikashangaa moto umenivamia mwili mzima, nguo zote zinawaka moto. Kwa kutoka hapo ndo sikuelewa kilichoendelea.
Ila tuliposikia kelele tukaenda barabarani, kwenda barabarani tukaona moto unawaka. Moto ulivyokuwa unawaka, tukaona watu anaanza kutoka mmoja mmoja anaungua. Pale tulichokiona sisi ni moto tu kuona umewaka, lakini cha kusema tuliuona umeanzeje hatujajua.
Baada ya moto kutokea, wananchi waliendelea na jitihada za hapa na pale kuweza kuuzima moto huo mpaka moto huo unazima. Ambulance walifika, watu wazima moto kumalizia, na tunashukuru mpaka sasa hivi kule kijijini kumetulia.
Akizungumza kwa niaba ya mganga mkuu wa hospitali hiyo Dr. John Mwanyingili anakiri kuwapokea majeruhi hao.
Tulipokea wagonjwa majeruhi wapatao 8 ambao walikuwa wamekuja wakiwa wameungua. Kati yao mwanamke ni mmoja na wanaume ni 7. Tumefikia hatua ya kuwapeleka hospitali ya rufaa ya Songwe. Ambao ni kati yao ni wagonjwa 7 ndio watakaoenda rufaa na mgonjwa mmoja tutabaki naye kwa ajili ya matibabu ya hapa hapa.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi mkoa wa Songwe, inaeleza kuwa jumla ya watu 9 walijeruhiwa katika ajali hiyo, ambapo 8 wamelazwa katika hospitali ya wilaya ya Vwawa na mmoja ameruhusiwa baada ya kupatiwa matibabu, huku jeshi hilo likithibitisha kumshikilia mtu mmoja aliyetambulika kwa jina la Patrick Mwachimbona ambaye ni mmiliki wa duka hilo kwa mahojiano kuhusu tukio hilo, na pindi upelelezi utakapokamilika mtuhumiwa atafikishwa mahakamani. Joyce Dianda, Azam News, Songwe.